Component ya OJE, on the job experience, inaendelea sasa hivi. Tutapata zaidi ya vijana 90,000 ambao watasaidika. Pia kuna component ya tatu ambayo ni recognition of prior learning, ambayo itasaidia kusaidia wale vijana ambao wako na ufundi lakini hawana certificate kwenda kupewa certificate katika vyuo vyetu vya anuai. Na kuna pia access to government procurement opportunities ambaye zaidi ya vijana 600,000 watasaidiwa kupata kandarasi ya matenda katika serikali kuu na katika serikali za magatuzi ya taifa la Kenya. Vijana zaidi ya 820,000 watapata msaada kupitia Nyota. Na mimi nikiangalia na nikisikiza vile rais anaongea, hii Nyota program itakuwa expanded, tupite hata hiyo vijana 800, tuende 1 million ama tuende 2 million, vijana zaidi wapate msaada. Nyota iendelee isiendelee? Nyota iendelee isiendelee? Mheshimiwa Rais, vile vile mradi huu ni mmoja ya ile miradi ambayo serikali ambayo unaongoza inasaidia kuleta ajira na nafasi ya kazi na pia mapato kwa vijana. Vijana wengine ambao hawako kwa Nyota watasaidika na miradi mingine ambayo serikali ambao unaongoza imeleta. Kuna vijana watapata kazi kupitia program ya ujenzi wa manyumba, ujenzi wa masoko na ujenzi wa vyumba vya kulala vya wanafunzi ama hostels. Kuna wengine watapata kazi katika miundo msingi ambayo inaendelea. Ujenzi wa barabara umerejelea na miundo misingi mingine imerejelea, ikiwemo miundo misingi ya hapa pwani ya uchumi samawati. Na kwa hivyo hiyo yote ni kazi kwa ground. Kuna vijana watapata kazi kwa mjengo kama engineers, kama architects, kama plumbers. Hiyo ni kazi kwa ground. Kuna wengine watapata kazi mtandaoni. Hiyo pia ni kazi kupitia Jitume Lab, ICT Hub na kupitia pia ile business process outsourcing. Na wengine vile vile wanaenda nje ya nchi kupitia program ya kazi majuu. Kazi ni kazi. Kazi ya kwa ground ni kazi. Kazi mtandaoni ni kazi. Kazi majuu ni kazi. Pesa ya Nyota ni kazi. Kazi ni kazi. Bora vijana wapate hela. Mheshimiwa Rais, umesema vile vile ya kwamba wale ambao ni vijana ama wafanyikazi ambao wanapata pesa mshahara chini ya shilingi 30,000, umesema hakuna kulipa kodi ya income tax on all people earning less than 30,000 per month. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Umesema ya kwamba hao wafanyikazi wote milioni 1.5, 1.5 million Kenyans earning less than 30,000 per month will not pay pay as you earn income tax. Na wengine ambao wanapata kati ya shilingi 30,000 lakini chini ya 50,000 pia watapunguziwa kodi kutoka asilimia 30 mpaka asilimia 25. So you are also going to help another 500,000 Kenyan workers whose pay as you earn will be reduced going forward from 30% to 25%. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, tunasema mambo haya ambayo serikali unayoiongoza inafanya ili watu wafanye tofauti, watofautanishe mambo ya wanasiasa ambao wanaona vijana wa Kenya kama watu wa kutumiwa kufanya siasa yao, wafanye tofauti ya hao viongozi na uongozi wako, kwa sababu uongozi wako ni wa kutafutia vijana nafasi kama hii ya kufanya biashara na kuwapunguzia gharama ya maisha na kuongeza ajira.
Kuna wanasiasa wengi wanaona vijana wanawatumia kuwalipa shilingi 100 waende wakapige nduru kwa mikutano ya kisiasa na kupigia wapinzani wao wa kisiasa makelele. Many politicians are using young people as goons and hecklers, watu wa kupiga makelele. Ni kweli si kweli? Ati upewe shilingi 100, 200 uende ukapige kelele ya kusifu mwanasiasa mmoja na kupigia kelele mwanasiasa mwingine. Wengine wametumia vijana wa Kenya kwa muda mrefu kama mabloggers wa kwenda kule mitandaoni kuwasifu hata kama hakuna kazi wanafanya. Ni kweli si kweli? Wengine wanaona vijana wa Kenya kama watu wa kuwapigia kura ndio wakuwe waheshimiwa na wakuwe marais na wakuwe viongozi. Many leaders have been using the young people of Kenya as goons, as hecklers, as bloggers, as voters. But President William Ruto has decided this government will use the young people not to heckle our political opponents, not to fight our political battles, but the young people will be provided with empowerment so that they can do business, get opportunities for income to help themselves and their families. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto aendelee asiendelee? That is the difference between us and our competitors. While our competitors are looking at young people as hecklers and goons and bloggers and voters, we are looking at young people as a resource for our nation, empowering them, giving them businesses, giving them income, providing jobs for them, expanding their opportunities so that they can build their country. They can also contribute to the economic well-being of their country. Tuendelee tusiendelee? Rais atuongeleshe asituongeleshe? Rais Ruto ni fire si fire? Naomba tusimame. Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni mbwekse si mbwekse? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya William Ruto, salamu, salamu ya William Ruto.
Tuko tao CBD kwa penthouse, wanadhani CBD ni guest house, lakini
Aya, vijana hoye!